Asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninaomba niendelee na somo langu, thamani ya wazazi juu ya maisha yako. Kumbuka wazazi juu ya maisha yako. Kumbuka baba, kumbuka mama. Ni watu wa muhimu sana katika maisha yako. Mungu mwenyewe ameweka amri, sio ombi, amri juu ya wazazi. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 20 na mstari wa 12. Sikiliza hii amri ya Mungu juu ya wazazi. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Sio baba peke yake, sio mama peke yake. Wengi wanaheshimu mama sana, wanapenda mama sana, wanamjali mama sana, wanasahau kusikiliza maonyo ya baba. Biblia imeondoa ubaguzi. Biblia imeweka usawa. Ukimpenda mama, mpende baba. Ukimpenda baba, usimsahau mama. Na uwaheshimu. Maneno yao ni kama nuru juu ya maisha yako. Maneno yao, maonyo yao, sikiliza sana maonyo ya wazazi. Heshimu sana maonyo ya wazazi. Waheshimu sana wazazi wako, kwa maana wewe unapoelekea wao walishaishi, wewe hujafika. Wewe unachokiwaza wao walishawaza sana. Wana majibu ya maswali ulionayo. Ukimwona nyani mzee ujue alikwepa mishale mingi. Nyani yote mzee alikwepa mishale mingi. Naomba nimalizie. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hiyo ni sheria, ni amri ambayo Mungu ameiweka. Leo hii vijana wengi tunawazika. Kwa nini wazazi wazee hawafi? Vijana wanaongoza kwa kufa kwa sababu hawasikilizi maonyo ya baba zao, hawasikilizi maonyo ya mama zao. Mzazi akikuonya ni kwa sababu anakupenda, anajua hatari iliyoko mbele, kwa sababu huyo huyo mzazi alishawahi kuanguka sana. Mzazi alishawahi kufeli kwa jambo ambalo wewe unajaribu lifanikiwe. Mzazi alishakwepa balaa nyingi, alishakutana na changamoto nyingi, alishakutana na tabu nyingi. Kwa hiyo anapokuonya, mwanangu, ili jambo usilifanye, ni anakuokoa na hatari iliyoko mbele yako. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayenisikiliza, ndugu mtazamaji unayenitazama, waheshimu sana wazazi wako. Ukitaka kuishi miaka mingi, mheshimu baba yako, mheshimu mama yako, maana yake maonyo yake yataongoza maisha yako. Maonyo ya wazazi wako yaweke kwenye moyo wako, yatakuwa ni sawasawa na direction katika maisha yako. Usimpige mzazi wako. Wanaume wanajifanya wameota ndevu, wewe ni kijana umeota ndevu juzi, leo hii unamshikia ngumi mama yako, unamkunja mama yako, unampiga kichwa mama yako. Leo hii sauti umebalee jana tu, sauti imekuwa nzito, unaanza kumuinulia baba yako sauti, unashindana na baba yako, unamjibu baba yako vibaya, unamtukana mama yako, unamtukana baba yako. Are you serious? Huo ujasiri umeupata wapi wewe kijana wa juzi? Wewe kijana uliobalee jana, umepata wapi huo ujasiri wa kumuinulia mkono baba yako kumpiga, wa kumuinulia kofi, unampiga kofi mama yako, unamslap mama yako? Wewe utakufa kesho, utakufa kesho. Usimpige baba yako, usimpige mama yako, mheshimu hata kama hajasoma, wewe umesoma, mheshimu, huyo ni mama. Hata kama baba yako ni kichaa sasa hivi, kumbuka alikuwa ni mzima, alikusomesha wewe. Hiyo elimu ulionayo ni yeye ameingia gharama, ameamua yeye ateseke, wewe usome. Usimpige baba yako, usimwite ni kichaa. Leo kuna watu wanaita wazazi wao huyo ni mwenda wazimu. Baba yako namuita mwenda wazimu, baba yako namuita amechanganyikiwa, mama yako namuita ajielewi. Kweli angekuwa ajielewi, si angekuwa ameshakutoa tangu tumboni? Mama yako angekuwa hana akili timamu, si angekunyonga ukiwa mdogo? Mbona amekulinda mpaka umekuwa mtu mzima? Baba yako mbona amekutunza siku zote hizo? Hata kama leo hii unamuona baba yako anaongea, unasema anaongea pumba, mheshimu na pumba zake, kwa maana Baraka ziko ndani ya baba yako. Kuna baraka nyingine Mungu hatakupa. Kuna baraka nyingine hautazipata kwa vinywa vya wachungaji. Kuna baraka nyingine utazipata kwenye vinywa vya wazazi wako. Baba yako akilia, mama yako akilia, kwa kumtia uchungu, hasira ya Mungu itawaka juu yako. Mungu kusema mheshimu baba yako na mama yako, maana hao ndio Mungu wako katika dunia. Wao ndio wamehusika kukuleta katika dunia. Mheshimu mama, mheshimu baba. Yaani katika watu wa kuwaheshimu katika dunia, kuna watu wanaheshimu marafiki zao, kuna watu wananyenyekea mabosi. Bosi aliyekuajiri unamnyenyekea kuliko hata mzazi wako. Wa kwanza wa kumheshimu ni baba yako na mama yako, sio marafiki, sio mashoga ulionao, sio majirani ulionao. Wengine wakija kwa wachungaji ndio wananyenyekea mpaka wanashika miguu ya wachungaji. Wengine wakija kwa wachungaji wanajifanya ndo kama malaika, lakini wanatesa wazazi wao, wanapiga wazazi wao, wanawatukana wazazi wao. Yaani kinywa chako ni kutukana wazazi wako. Badilika ewe mtumishi wa Mungu, kichunge kinywa chako kisinene mabaya juu ya wazazi wako. Hata kama baba yako ni mfupi, mheshimu. Wewe umekuwa mrefu, baba na mama wamehusika kukutengeneza wewe. Kwa hiyo hata kama wao ni wafupi, wewe umetoka mrefu. Mshukuru Mungu wewe umetoka mrefu, lakini waheshimu baba na mama hata kama ni wafupi, hata kama ni weusi kama mkaa, waheshimu. Hata kama leo hii unamwona baba avai vizuri, wewe mvalishe. Kama baba yako hajui kuvaa, mvalishe vizuri. Wengine hata wanaona aibu, hawawezi kutembea na wazazi wao, eti baba ataniaibisha, mama ataniaibisha, amekaa kishamba shamba. Si umpendezeshe, mlinde, mtunze, mvalishe, mlishe vizuri, mlishe mzazi wako. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Mtunze mzazi wako. Amen.